Vision TV, bridging ideas to reality.
Nashukuru kupata nafasi hii kuweza kutoa mada kuhusiana na ujasiriamali. Kwa majina naitwa ASP Edwin Mkole, ni meneja wa URA SACCOS tawi la Dar es Salaam. Tumepata mwaliko huu jana kutoka kwa afande RPC Ilala ili tuweze kuja kutoa mada hiyo ya ujasiriamali kwenye mkutano huu. Kwa sisi kama URA SACCOS, nyinyi ni wadau wetu na ndio wamiliki wa ushirika huu. Tuliona kwamba swala hili tulipe uzito zaidi, tusije peke yetu, basi tutafute mtu wa nje ambaye atakuja kutuongezea madini zaidi na kuweza kupata mbinu mbalimbali za kuweza kuanzisha ujasiriamali, lakini kuweza kutambua fursa za ujasiriamali katika maeneo tunayoishi. Lakini kabla ya kumkaribisha mtoa mada huyo, labda tu niongee kidogo kuhusiana na kuhamasishana kuboresha ushirika wetu. Ushirika wetu kama ulivyoanzishwa mwaka 2006, lengo lilikuwa ni kuwanufaisha watumishi wa jeshi la polisi, kwa maana ya askari, watumishi raia ambao wako ndani ya idara ya jeshi la polisi, lakini pia familia zao. Sasa kwenye familia kuna wigo mpana, kuna maana ya mwenza kwa maana ya mke au mume, lakini vile vile tunakwenda mpaka kwa watoto wetu walio chini ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo kama wewe ni WP umeolewa labda na raia, naye anaweza kuwa mwanachama wa ushirika huu, lakini vile vile anaweza kawa askari wa kiume ambaye ameoa upande wa nje ya jeshi la polisi, naye mwenza wake anaweza akawa mwanachama wa ushirika huu, aidha ameajiriwa kwenye taasisi za serikali au ni mjasiriamali. Kwa hiyo nao tunaweza kuwaunganisha wenza wetu. Lakini kwa upande wa watoto tunaweza kuwaunganisha watoto wetu chini ya umri wa miaka 18 wakaweza kufunguliwa akaunti inaitwa Amana. Kwa hiyo wao wanakuwa tu ni watu wanaotumia huduma hii ya akaunti ya Amana, hawawezi kununua hisa na wala hawatopata huduma ya mikopo kwa sababu wako chini ya huo umri wa kupata hizo huduma. Kwa hiyo wapo baadhi ya wanachama ambao wameshawafungulia watoto wao hizo akaunti na wananufaika nazo, zinapata faida mwisho wa mwaka na hakuna ile account service charge ambayo inatozwa na mabenki. Ukiweka shilingi 1000 Januari, kama hutoweka tena Disemba utaikuta 1000 yako jumlisha na faida ya mwaka husika. Tofauti na kule benki utaikuta imepungua ile pesa. Lakini product nyingine kidogo niigusie kwa haraka ni upande wa hisa. Wengi tumekuwa wanachama wa ushirika huu, lakini tunasikia kuna hisa kwenye SACCOS, lakini hatuelewi hizi hisa zina manufaa gani kwenye ushirika wetu. Sisi kama wanachama tunafaidika na nini kwa kuwa na hizi hisa? Kwa kifupi tu, hisa kwenye SACCOS ni kipimo cha umiliki wa wewe kwenye hiki chama, yaani ni kielelezo cha kuonyesha unakimiliki chama kwa kiwango gani. Kwa hiyo hichi ndio kinachoonyesha wewe kama mmiliki unastahili sasa kuja kupata lile gawio mwisho wa mwaka baada ya chama kufunga hesabu zake za mwaka. Kwa na sisi kama wanachama, inawezekana wewe leo unamiliki zile kima cha chini cha kumiliki hisa ambazo ni hisa 20 za shilingi 100,000. Kwa hiyo ukawa unapata gawio dogo kwa sababu unamiliki hizo hisa za kima cha chini. Inawezekana ni elimu ndogo ambayo tumekuwa tukiitoa, labda tunapishana, unakuwa kwenye changamoto za kazi, unakosa kuhudhuria hivyo vikao kupata hii elimu. Lakini kwa wale ambao wamepata elimu ya hisa, wananunua hisa, na watu wengi sasa hivi wanamiliki kiwango kikubwa cha hisa na wamenufaika kupata magawio makubwa. Tunapoongelea hivi leo kwenye ushirika wetu, mtu anayemiliki hisa nyingi zaidi kwenye ushirika huu anamiliki hisa zenye thamani ya shilingi milioni 20. Tarehe 1 mwezi wa 7 kinaanza cha theluthi moja au asilimia 33 ya mafao ya mkupuo, asilimia 67 kwenda kuboresha pensheni ya mwezi. Sasa kama ukuweka plani B ya kujiandaa mapema, itakuja kufikia siku ya kustaafu na wewe unajikuta huko changamoto hiyo. Pensheni ni ndogo lakini inachelewa kutoka. Huna plani B. Sasa matokeo yake tutajikuta ndio tunaingia kwenye lile kundi la kusema tunabaki kambini. Nilikuta kule mkoa wa Mtwara mmoja wa askari mwenzetu ambaye amestaafu ameshindwa kuondoka kwa sababu ya kupata hela ya mizigo, lakini kwa sababu ya kujiandaa na plani B ya kujiwekea akiba mapema. Matokeo yake inapigwa filimbi ya fatiki pale kambini, na yeye anaamka kwenda kufanya usafi, lakini ameshastaafu. Kwa hiyo sisi ambao leo tupo tunapata fursa hii ya kupata hii elimu, basi tuanze kutengeneza hizo plan B kwa kuweka uwekezaji mzuri kwenye akiba ambazo tunachangia kwenye chama. Akiba zetu hazikai tu, zinapata faida mwisho wa mwaka. Kwa sasa hivi tunatoa asilimia 5 kwa faida ambayo unaiweka ndani ya ushirika wetu. Lakini vile vile faida hiyo, akiba hiyo hiyo inaweza ikakusaidia kwa ajili ya ujasiriamali kwenye kupata mikopo ile ya ujasiriamali au mikopo ya uwiano wa akiba. Kwa sababu tuna mikopo ambayo unaweza ukakopa maximum mara tatu ya akiba unazoweka. Na tayari kuna askari wengi ambao wamenufaika na hiyo mikopo na wengine wamekuwa wajasiriamali wazuri kwa kutumia mikopo hii ya uwiano wa akiba.
Kwa hiyo kama na wewe ni mjasiriamali mzuri na una plani kuendeleza biashara yako, tumia akaunti hii ya akiba ya SACCOS kuweka kiwango kizuri ili akiba yako iweze kukua na kusaidia kuja kupata mkopo mkubwa ambao utakuwa ni mtaji wa kuboresha biashara unayofanya. Lakini kingine, changamoto tunazo nyingi. Sisi watumishi tuna muda tunahitaji kwenda likizo. Wengi tunafika muda wa likizo tunaenda kutafuta mikopo. Lakini changamoto za kimaisha ziko nyingi, kuna masuala ya ada. Yote hayo yanatusumbua mara kwa mara. Hakuna taasisi yoyote itakayokupa mkopo kwa mara moja ambao wewe utamlipia mtoto wako ada ya form 1 mpaka form 4. Lazima utaenda kwa awamu. Lakini wengi tukienda kukopa huwa hatukopi kwa kiwango tulichokuwa na shida nacho. Tunampa salary slip yule mkopeshaji atuambie tunapata kiasi gani. Hatuweki hiyo akiba ya kwamba mwakani nitalipa tena ada. Matokeo yake unafika huo muda tunapatwa na hiyo changamoto ya kupata ada na tunakuja ofisi za SACCOS kuuliza SACCOS inatusaidiaje kuweza kujikwamua na hiyo changamoto. Lakini sasa kupitia elimu hii nawaomba sana. Tumeambiwa mwezi wa 7 tarehe 1 kuna matumaini ya nyongeza. Na sisi tumejaribu kupitia kwenye hayo maboresho au nyongeza hiyo tunayoitarajia mwezi wa 7, kuanzia cheo cha constable mpaka kufika kwa Inspector General, hakuna ambaye atapungua nyongeza inayopungua shilingi 60,000 kwa mwezi kuanzia cheo cha chini. Sasa kama wewe unachangia shilingi 20,000 leo akiba ya SACCOS, basi amua at least hiyo 60 inayokuja kata nusu, 30,000 ongeza kwenye akiba yako ya mwezi, angalau uende kwenye kundi la 50 litakalokufikisha kuwa na shilingi 600,000 kwa mwaka. Lakini sasa mtu anachangia 20,000 ambayo mwaka mzima ni 240,000. Yaani hata ukichangia miaka 10 ni 2,400,000. Kwa hiyo tuchangie hii akiba, tusiifanye kama ni sehemu ya kuonekana na sisi ni wanachama, ila tuiweke kwa malengo itusaidie baadaye. Itakusaidia kwenda likizo, kuomba hiyo hela wakati unafika muda wako wa likizo, kuchukua kwenda likizo, lakini itakusaidia kwenye changamoto za ada. Lakini pesa hiyo hiyo inaweza ikatusaidia wale ambao tumebakisha muda mchache kuelekea kustaafu, ikawa ndio kimbilio letu la kwanza wakati tunasubiri mafao yetu ya ustaafu. Baada ya kusema hayo, kuna fomu ambayo mmegaiwa, kuna vipeperushi na fomu. Hiyo fomu ni ya kuongeza makato ya akiba. Kwa hiyo tuitumie hiyo fomu kwa projection ya mwezi wa 7. Chukulia tu hata kama itaongezeka 60,000 kwako wewe wa cheo cha chini, lakini hivyo viwango vinapanda kuendana na vyeo. Basi hiyo 60,000 usisubiri yote ingie kwenye mshahara, ingie kwenye matumizi ya kawaida. Fanya saving ambayo hutoiona kwa wakati huo, lakini itakusaidia kwa baadaye. Tusiweke benki, kwa sababu ukiweka benki akiba ni sawa na kutembea na ile pesa mfukoni, kwa sababu wamekupa ATM ambayo ni mbadala wa ile pesa. Lakini ukiweka hiyo akiba kwenye SACCOS, vile vigezo vya kiushirika vinavyokudhibiti wewe kuitamani kuitoa ile pesa pale unapohitaji vinasababisha wewe lengo lako litimie la hiyo pesa kuiweka kwenye ushirika.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.